Kupokea, neno kupokea yale uliyopewa tayari. To receive what God has already given unto you. Just to receive. Sasa watu wengi wamezoea kila kitu kufanyia kazi, lakini nataka nikwambie kuna vitu ambavyo havijafunuliwa ambavyo Yesu Kristo alivifanyia kazi. Alifanya kazi. Yesu alifanya kazi msalabani, akavipokea, alivifanyia kazi. Wewe hutakiwi kuvifanyia kazi. Yuko aliyefanya kazi kwa ajili ya hivyo vitu, akamwaga damu yake. Kazi ilikuwa sio mchezo, akavipokea kutoka kwa Baba. Sasa anakuja kwa mwanadamu ampe hivyo vitu. Wanadamu wengi hawapokei vile vitu ambavyo Yesu ameshafanya kazi kwa ajili yake, kwa sababu wamezoea kila kitu wakifanyie kazi wao. Kwa hiyo ukimwambia pokea kitu hiki, anasema mbona kinakuwa rahisi hivi? Kwa sababu mwanadamu ameshazoezwa kwenye akili yake, ili apate kitu fulani lazima akifanyie kazi. Ndio maana ukienda sehemu nyingine kuna Kwaresma ya siku 40 ili yule mtu afanye kazi asaidie kwenda mbinguni. Ukienda sehemu nyingine kuna Ramadhani ili kusudi mtu afanye kazi ili aone mbingu. Yaani kuna mtu, yani kuna vitu mwanadamu amejiwekea lazima avifanyie kazi ili vimpeleke mahali. Mungu anasema kazi nilishamaliza. Na Yesu alisema kwenye Yohana 19 29 mpaka 30, imekwisha, kazi nimemaliza. Sasa kuna mtu hapo, hiyo kazi Yesu aliyomaliza anaona na mimi lazima nifanye. Mwambie mwenzako utachelewa sana. Hekima ya Mungu imefichika kwa wanadamu wengi, kwa sababu kuna namna wenyewe walivyojizoeza. Hapa kwenye Wakorinto wa kwanza, kwenye Biblia yangu ya NIV, Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza na kuanzia ule mstari wa 6, Biblia inasema, we do however speak a message of wisdom among the mature. Among the mature. Hii mambo tunazungumza na watu ambao wamepevuka. Nikizungumza na mtu ambaye akili yako bado haijaelewa itakuwa ngumu, lakini Mungu atakupa neema neno ili upate kuelewa. But not the wisdom of this age, all the rulers of this age who are coming to nothing. Soma mstari wa 6.
Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6.
Thank you.
Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila
Kuna vitu vinahitaji tukue, tuwe wakamilifu wapendwa. Napozungumza mambo haya, nikizungumza kama katika ufahamu wa kitoto, hutaelewa mambo ya Mungu. Kuna vitu inabidi ukue, uwe mtu mkamilifu ili uweze kupambanua, kuelewa mambo ambayo Mungu anazungumzia juu yako. Amen. Kama tutakuwa na akili za watoto wadogo wachanga, hatutayaelewa. Kwenye Kiingereza nasema mature person. To be mature. Mtu ambaye una ufahamu wa kuwa mtu mzima. Leo naongea na watu wazima. Sema mchungaji leo anaongea na watu wazima. Sema mchungaji leo unajua tatizo nikisema sema leo mchungaji anaongea na watu wazima, usiposema utabaki nyuma. Kuongea kwako ni mtaji kwako. Sema mchungaji leo anaongea na watu wazima, sio watoto wachanga katika Yesu. Amen. Okay. Mstari wa 7 anasema, no, we declare God's wisdom, a mystery That has been hidden and that God designed for our glory before time began.
Bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliiazimu tangu milele kwa utukufu wetu.
Hii ni hekima ya Mungu imefichwa. Kwa hiyo leo tunataka kufichua mambo yaliyofichwa. Unanielewa? Hekima inafunua mambo yaliyofichika. Okay. Mstari wa 8 anasema, none of the rulers of this age understood it, for if they had, they would not have crucified the Lord of glory. Mstari wa 8.
Ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Maana kama wangaliijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu.
Hekima hii hata marais na wafalme, hata wakuu wa dunia hii hawawezi, hata maprofesa wa PhD. Hapa unaelezwa kitu ambacho hakuna awezaye kukijua. Hii ni hekima ya Mungu. Biblia inasema iliyojificha. Amina. Okay, mstari wa 9 anasema, however, as it is written, what no eye has seen, what no ear has heard, and what no human mind has conceived, the things God has prepared for those who love him.
Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Hebu I don't know, unaelewa kile ambacho Biblia inasema? Anasema, narudia tena hii sentence. Anasema mambo ambayo jicho halijawahi kuyaona, masikio hajawahi kuyasikia, wala mambo ambayo hayajawahi kuingia kwenye mawazo ya mwanadamu. Hayo ndiyo mambo ambayo Mungu amewaandalia watu au watoto wake wampendao. Yanakuingia. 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 Mungu anasema kuna mambo anakuja kwa Edmund, anasema Edmund, yako mambo ambayo wewe hujawahi kuyaona na tena haujawahi kuyasikia na tena hayajawahi kuingia kwenye akili zako hata kuyafikiria. Hayo mambo Mungu anapozungumza hazungumzi mambo ya kwenda mbinguni, anazungumza maisha niliyokutengenezea uishi hapa ni mambo ambayo macho yako hayajawahi kuona. Kuna telescope, microscope, sijui nini, hayajawahi kuona macho yako, wala hujawahi kuyafikiria kwenye kichwa chako, hujawahi kuyasikia kwa babu yako, hata kwa mtu yeyote. Hayo mambo ninayo mimi Mungu wako niliyekuumba, ninayokupenda. Can you imagine? Yanakuelewa wewe kwenye akili yako. And this is a mystery. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hataki kuangalia hivi kwa sababu kama vile vinakupita. Sitaki vipi kupita kichwani kwako. Nataka uingie, Mungu aanze kutoa pazia moja baada ya nyingine. Sema haya mambo nimekuandalia wewe. Mstari wa 10 anasema, these are the things God has revealed to us by the Spirit. The Spirit searches all things, even the deep things of God.
Lakini Mungu ametufunulia sisi mambo haya kwa Roho.
Sasa hayo mambo, sikiliza, ambayo macho hayajawahi kuyaona, masikio hayajawahi kusikia.
Kufunuliwa leo. Mungu ameanza kuyafunua ndani ya moyo wangu kwa huyo Roho yale ambayo nilikuwa sijawahi kuyasikia, nilikuwa sijawahi kuyaona, nilikuwa sijawahi kuyawaza, yameanza kufunuliwa. Sasa yakifunuliwa, yanadhihirika katika mwili, unaanza kuyaishi. Unaelewa? Utaelewa tu, hata kama uelewi utaelewa tu. Si ndio maana Mungu amekuleta. Haya mambo yanafunuliwa ndani ya mtu, yanaanza kufunuliwa ndani ya mtu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu aliyetoka mbinguni anaanza kukupa picha na ufahamu na hali halisia yale Mungu ambayo tayari alishaniandalia, alishakuandalia, alishakufanyia. Hauhitaji, nitakueleza kama yameandaliwa, yanahitaji mtu wa kuyapokea. Bibi harusi akiandaliwa, akapambwa, akawekwa tayari, kunatakiwa bwana harusi wa kumpokea. Ndio maana anawekwa pale mlangoni, bwana harusi anasimama, anasema ni nani atakayempokea huyu? Kama hayupo, harusi imeisha. Hii Biblia inasema the Spirit searches all things, even the deep things of God. The deep things of God. Huo mstari mwishoni, mstari wa 10, anasema
Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
huko anaita mafumbo. Sasa fumbo lazima lifunguliwe. Deep things of God. Mstari wa 11 anasema, for who knows a person thoughts except their own spirit within them? In the same way, no one knows the thoughts of God except the Spirit of God.
Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu.
Roho wa Mungu Bwana amekuja ndani ya maisha yako, analeta mambo ambayo wewe huyajui na mimi siyajui, ila yeye aliyetoka kwa Mungu amekuja na mambo yake ambayo macho hayajawahi kuona, masikio hayajawahi kusikia, fahamu zetu hazijawahi kuelewa, lakini anahitaji afunuliwe. Unayo lakini huyajui. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari wa 12 anasema hivi, what we have received is not the spirit of the world, but the Spirit who is from God, so that we may know, we may understand what God has freely given us.
Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua na kuyaelewa yale tuliyokirimiwa na Mungu bure.
Naomba unisikilize vizuri. Punga mkono wako wa kiinjilisti kidogo. Punga mkono wako. Hebu tamka neno kidogo. Mwambie Yesu nakushukuru kwa sababu unaenda kufunua mambo haya yaliyofichika kwangu. Nitayajua tu, na yakifunuliwa yatakuwa yangu katika jina la Yesu. Amen. Angalia huu mstari wa 12, sikiliza vizuri kwa masikio ya rohoni na ya akili na ya ufahamu. Biblia inasema, mstari wa 12 na usoma tena, anasema what we have received, what we have received. Ina maana the Spirit reveals what we have received. Roho inafunua mambo ambayo tayari tumeshayapokea. Not what we are going to work for.
Sio yale mambo ambayo tunaenda kuyatendea kazi. No, ni mambo ambayo tayari Kristo ameshayafanyia kazi. Sasa Roho wa Mungu anakuja anaanza kuyafunua, ili wewe una kazi moja ya kuyapokea yaliyofunuliwa, yaliyotendewa kazi. Hujanielewa? Nasema hivi, Roho Mtakatifu yupo kufunua mambo ambayo Yesu aliyafanyia kazi. Wewe una kazi moja tu, sio ya kuyafanyia kazi. Una kazi moja tu ya kuyapokea yaliyotendewa kazi, na sio kuyafanyia kazi. Ndio maana yanaitwa the deep things, mambo ya ndani. Unatakiwa uanze. Hapa kanisani kutatokea wahubiri watafanya kazi hii ndio, hii ni mimba. Watakwenda America, South America, Europe, this way, Asia, Africa, watasambaa hawa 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 wadogo hawa ndio watu wazima. Mtu mzima shakuwa na miaka 50, 40, 50, yani 50, 60. Wakati mwingine inakuwa vigumu kubadilika kama Zakaria. Vitu vinavyokuja free kuvipokea, anajiuliza sana, sababu amezoea. Malaika anamtokea pa Zakaria, ulikuwa umeomba mtoto siku nyingi, leo nimekuja kuambia mke wako Elizabeth atachukua mimba. Akili zinazoeza mambo mengi, hapokei. Na Mungu akasema, wewe sasa, wewe shida, wewe utakuwa bubu, maana unaweza ukaharibu mambo ya kupokea. You don't know how to receive. Hujui kupokea. Kwa hiyo uwe bubu miezi 9. Mke wako atakapojifungua basi utapewa kusema tena. Sasa hujui baraka za Mungu. Wewe umezoea kila kitu. You struggle for it, ndio unaweza ukajua. Sasa uwe bubu kwa miezi 9 kwanza. Badilisha mtazamo unapokuja kwa Mungu. Amina.
Amen.
Hii ndio inawapa shida, inawapa shida watu. Inawapa shida Kwaresma siku 40, Ramadhani siku 30, mambo mengi, kara, sijui nini, na teseka. Wengine wanakaa porini kama kule kule Asia kule kuna watu wanakaa msituni, hawakai na watu kwa ajili waende mbinguni. They know they are struggling. Wanafanya vitu ambavyo tayari huku kazi ilishalipwa, hawataki kupokea, hawataki kupokea yanayotolewa, yaliyofanyiwa kazi, yaliyotolewa bure. Naomba kwa jina la Yesu usiwe miongoni mwao.
Amen.
Hiyo ndio inaitwa neema. Haleluya. Naimba unasema neema ya ajabu na Bwana Yesu, na Bwana Yesu kujua Yesu kwa msalaba ni neema ya ajabu na Bwana Yesu, na Yesu kujua Sifu Bwana kwa hiyo nime viumbe vipya, viumbe vipya ona damu ina nguvu, imeharibu, imeharibu wovu Yesu. Kijito cha utakaso nizame ku msifu Bwana kwa hilo nimepata. Hallelujah. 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 Maana ya haleluya, mbingu na dunia na vitu vyote vitukuza jina la Bwana. Linastahili kuinuliwa. Muulize mwenzako, kwa nini ulipewa huu mwili ulionao? For what? Ndio kuna vitu watu wanavyo lakini hata hawajui kwa nini. Why God gave you that body? Eh? Eh? Kwa nini Mungu alikupa huo mwili? Eh? Jina la Bwana libarikiwe. Kusudi la Mungu kukupa huo mwili ni yeye mwenyewe aje kufanya makao ndani ya huo mwili. Ndio maana alileta huo mwili. Sasa huo mwili una wakati wake wa kuexpire. Roho expire. Kuna date of start and date of expiring. Either you like or not. Kuna tarehe ya kuanza mwili huo na kuna tarehe ya kuexpire. Sasa kabla mwili hauja expire, mwili wangu na mwili wako utumie vizuri, Mungu apate kutukuzwa. Maana hilo ndio kusudi Mungu alilokupa huo mwili. Ndio maana Yesu Kristo alizaliwa kwenye mwili, hakuzaliwa akiwa roho, ili akiwa na huo mwili Mungu afanye makao ndani yake, apate kuleta utukufu wa mbinguni hapa duniani. Huo mwili wa kwangu na wewe tumepewa tuweze kuuleta ufalme wa Mungu na utukufu wa Mungu hapa duniani. Na una time limit. Una wakati ulioamuliwa. Kwa hiyo ukiwa kwenye huu mwili, fanya bidii zote utimize kusudi la kupewa huo mwili wako. Hatukupewa mwili tule, tunywe, tufanyeni nini? Kuna sababu kuu, hayo ni mengineyo. Sababu yake kuu ni ili Mungu atukuzwe kupitia mwili. Kwa hiyo fanya jitihada zote. Sasa nashangaa nikikwambia haleluya, unakaa kama vile huo sio mwili wako, huo ni mwili wa Mungu. Yaani una mamlaka nao. Utumie vizuri kwa ajili ya Mungu. Use your body kwa ajili yake yeye. Huo mwili sio mali yako, imeandikwa kwenye Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 16. Huo mwili sio mali yako, ni mali ya Mungu kwa ajili ya utukufu wake. Na anaupangia tarehe ya kuwa duniani, ya kuanza na kuexpire. Ukisha umeutumia vizuri, haujautumia vizuri kwa ajili yake, haumetumia kwa faida yako, ukifika tarehe ya kuexpire tunaenda kuulaza.
Kuwa na akili katika mambo ya Mungu. Yesu aliutumia mwili wake vizuri tangu ulipoingia duniani mpaka unaondoka. Akasema wanadamu muutakaze msiutakaze, na ndio maana Yesu alimfufua. Ukiutumia mwili wako kwa ajili ya Bwana vizuri, utafufuliwa siku ya mwisho na utakuwa kwenye raha ya milele. Haleluya! Hatukupewa mwili kwa ajili ya kufanyia uzinzi na kwa ajili ya kuvutia sigara, kwa ajili ya kuulevya. No, hili linaitwa hekalu la Mungu, na Mungu anasema mtu akiliharibu ile hekalu na mimi nitamharibu. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Amen. Your body is the temple of the living God. Mwili wangu, mwili wako ni hekalu takatifu la Mungu. Mungu aliumba huo mwili, hauna tofauti. Mungu alitengeneza mwili wa Yesu, alivyotengeneza mwili wangu, alivyotengeneza mwili wako. Mwili wa Yesu na mwili wako tofauti ni moja. It was a sinless. Ulikuwa ni mwili usiojua dhambi wala usiokuwa na contamination yoyote, muunganiko wa kibinadamu, hauna dhambi, lakini ulikuwa mwili kama wa kwangu na wewe, ili kupitia mwili huo Mungu alete utukufu duniani. Kwa hiyo miili tuliyopewa ni kwa ajili ya kuleta utukufu wa mbinguni hapa duniani. Piga haleluya kubwa. Don't waste your time. Usipoteze muda wako. Nilikuwa napiga mahesabu usiku, nikamwambia Mungu, lakini sasa nina siku, nina miaka kama 15 mpaka 20 ulioniambia nitakuwa bado ninazo nguvu nyingi sana. Kwa hiyo huku nilikotoka mwili wangu kama ninavyoendelea sasa hapa, Mungu inabidi niwe na akili nyingi sana katika wewe, ili kusudi mwili utumike vizuri. Sasa wewe kama upigi mahesabu hayo, umepigwa, umepigwa, umepigwa. Piga hesabu vizuri. Kuna watu yani katika mambo ya Mungu hawana akili kabisa. Anafikisha miaka 60, miaka 70, yani anawaza kama vile ataishi milele. Piga hesabu mapema. Your body, it is going to expire. Ili mwili ukiexpire, unamwambia Mungu sasa ninakaribia kuondoka, lakini huku nimewekeza mengi. You enjoy the life. Usipotumia mwili wako vizuri sasa, itakuwa too late. Amina. Hebu sema huu mwili ni mali ya Bwana, ninao kwa muda kwa ajili ya kuleta utukufu wa Mungu duniani. Huu mwili sio mali yangu, una siku zake, una tarehe zake za kuanza na kuexpire. Ukiexpire bwana, unaona matonge tonge manini, unafinyanga finyanga. Uwe Afrika, uwe Marekani, uwe Europe, uwe Asia, uwe mwili ukielekea kwenye kuexpire, you cannot change it. Na roho inafika mahali inasema, Mungu, mwili Bwana hauna ngoja nirudi kwako, huu mwili Bwana wakaulaze mahali pema. Sasa expire. Be wise. Tumtumikie Mungu. Amen. Kuwa na hekima. Haleluya. Haleluya. Tumia mwili wako vizuri kwa ajili ya kuleta utukufu wa Mungu duniani. Haleluya. Utumie kwa ajili ya kuwaonyesha watu wengine kwamba yuko Mungu aliye hai, yuko Mungu anayeishi, yuko Mungu ambaye yeye ni niko ambaye niko. Haleluya. Haya. Naweza ukafika mahali ukacheka hata vicheko vingine ambavyo hutakiwi kucheka. Maana kuna watu wengine wanapambana. Hii anza mwili ku expire, wanaweka peacock sijui mnavitaje. Sijui nini, sijui no, unaelekea wewe weka peacock.
Nimeleta nini? Piko sawa, niko vizuri. Lakini unaelekea hivyo. Sasa wewe usipambane nayo. Wewe soma majira na nyakati ili ujiandae vizuri kwa Bwana. Amen. Unaweza ukajidanganya kwenye kioo, piko ikakuonyesha kwamba mwili hauja expire, lakini Bwana miaka inasoma. Wewe tengeneza vizuri. Haleluya. No. Usijidanganye. Kuwa mtu mwenye hekima. Napoelekea sielewi, lakini sielewi, sifahamu, lakini Mungu atatusaidia sana. Mungu atatusaidia sana. Mungu atatusaidia sana. Nasema Mungu atatusaidia sana. Hivi kweli unaweza ukapigwa upofu mpaka ikafika miaka, yani unaelekea, unaendelea, unafika 60, unafika 65, 70, yani uweze ukashtuka ukasema lakini hapa nabidi nifanye juhudi kwa ajili ya Bwana. Hapa napoelekea kuna mahali ambapo itabidi nianze kuomba Bwana, hebu nishike. Mtu mwingine unashikwa mkono lakini hawazi kwamba hebu commit maisha yako. Akitaka kushuka hizi ngazi anasema nishike mkono, anashuka. Lakini ukimweleza habari za Mungu, wewe huu mwili uta expire tu. Sasa wewe usiwe mjinga, sema Bwana ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema ndio. Jitahidi kusema ndio kwa Bwana. Mambo ya Mungu yaanze kuwa ni furaha kwenye maisha yako. Amen. As the day goes, tunavyoendelea mbele, mwenye hekima na mwenye akili ni mtu anayesema, yani anakuwa mlaini zaidi kwa Bwana. Anaanza kuipa dunia kisogo taratibu. Akisikia jambo linalomhusu Mungu anasema ndio Bwana. Ndio mwenye akili, kuwa mwenye akili katika Mungu. You are not going back. We are not going backward. You are going ahead. Hauendi nyuma tena. Wewe umevuka miaka 20, umevuka 30, umevuka 40, umevuka unaelekea 50, unavuka unaendelea 60. But lakini it's as if mwendo wako unafikiri unaenda hivi. Unaenda hivi. No, you are going ahead. Unaenda mbele. Unaenda mbele. Unaenda mbele. Unaenda mbele. Udanganyike usidanganyike, unaenda mbele. Na kadri unavyoenda mbele siku zako ndivyo zinazidi kuwa finyo. Kuwa na akili katika Mungu. Mwishie Mungu kwa kumaanisha. Ulikuwa mbao mdogo mdogo, watu wakaanza kukupa shikamoo. Wewe ushtuke tu. Unapita mahali shikamoo bibi. Wewe kuna mtu nilikuwa namsalimia. Nikamwangalia siku moja. Ni bibi kabisa. Nikamwambia shikamoo bibi. Kwa nini unaniita bibi? Tangu siku hiyo nikaacha kusalimia kwamba shikamoo bibi. Na ameshaondoka, ila uzuri nilimuongoza sala ya toba. Lakini alinikasirikia kabisa. Ni sasa nikasema kuna watu hawapendi kabisa. Sasa wewe una shikamoo bibi, shikamoo baba. Lakini wewe hata ile alikushtui unafanya mgomo kwa Mungu. Naomba ushtuke kabla siku hazija expire. Shtuka. Na hilo angalau likutia akili. No. Bora niwe mjinga kwenye mambo mengine, lakini sio mjinga kwenye mambo ya kiroho. Kuwa na Akili katika Mungu. Amina. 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 Wewe ni kijana. Unapita shikamoo. Wewe unakataa, wewe mimi sio mzee. Wewe wameshakuona wewe ni shikamoo. Wewe unazikataa tu shikamoo. Wewe zipokea hata usikatae. Shikamoo imeanza kuja. Jua unaelekea mahali. Shikamoo, mimi bado mdogo. Kwani una nini mzee? Shikamoo imeshaanza kuja. Kuna mambo ambayo Yesu ameshayafanya kwa ajili yako. Unatakiwa uanze kuyapokea kwa sababu ameyafanyia kazi. Amina. Hebu tuende kwenye neno la Mungu. Yohana 14. Yohana 14. Kabla ya Yohana 14. Huo mstari wa 12 ambao tulikuwa tunasoma. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema ule mstari wa 10 wa Korinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 12. Anasema what we have received is not the spirit of the world, but the spirit who is from God, so that we may understand what God has freely given us. Freely given us. Anasema tumepokea huyu Roho wa Mungu tuweze kujua vitu ambavyo Mungu ametupa bure. Free. Sio vya kufanyia kazi. He has given us free. Bure. Wangapi wanataka kwenda mbinguni? Punga mkono wako. Punga mkono wako. Punga mkono wako vizuri. Punga mkono kama tunashirikiana. Wangapi wanataka kwenda mbinguni? Punga mkono wako hivi. Ili hata shetani ajue kwamba mimi nataka kwenda mbinguni. Mimi ningekuwa wewe ningeamsha miwili. Unajua kuna mambo mengine lazima upate ufunuo. Nataka kwenda mbinguni. Hebu sasa unafikiria kama Mungu anataka kuchukua mtu, ataangalia mtu anayefanya hivi au yule anayefanya hivi? Uwe pesa. Action speaks better. Matendo yanazungumza. Anasema kuna vitu Roho Mtakatifu amekuja kufunua, kutufunulia, kuona vitu ambavyo tumeshapewa bure. Sasa mimi leo nataka nifunue, maana muda hautoshi. Angalau kimoja tu ambacho umepewa bure. Na Isaya, nabii Isaya ilimpa shida. Nabii Isaya kwenye Isaya 53 ilimpa shida. Isaya 53 yani nabii aliona miaka 750 kabla Yesu hajaja, akasema itakuwa ngumu kwa mwanadamu. It will be hard. Itakuwa ngumu. Isaya aliyaona hayo. Isaya aliyaona mapema, akasema hivi. Yani some Isaya. Isaya aliyaona Isaya 53. Akasema akitabiri kuja kwa Yesu na mambo ambayo Yesu atakayowafanyia, lakini akasema kwa sababu mwanadamu alivyozoezwa itakuwa shida. Itakuwa shida. Hebu sema itakuwa shida. Kufanya nini? Itakuwa shida kufanya nini? Kuyapokea haya mambo. Itakuwa shida kwa mwanadamu kwa namna alivyozoezwa. Itakuwa shida. Na Isaya akasema, Isaya 53. Isaya 53 mstari wa kwanza. Msomaji wangu naomba unisomee. Biblia inasema mstari wa kwanza anasema, who has believed our message and to whom has the Lord hand of the Lord been revealed? Anasema
Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta?
ni nani aliyesadiki haya mambo
Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani?
Mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Bwana Yesu sasa. Sasa sikiliza, kwa sababu Yesu alichokifanya. Mstari wa 3 ili turuke tuweze kunani. Anasemaje mstari wa 3?
Alidharauliwa na kukataliwa na watu,
Huyu ni Yesu pale msalabani. He was despised and rejected by mankind, a man of suffering and familiar with pain, like no one from whom people hide their faces. He was despised, and we held him in low esteem. Endelea, malizia.
mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao.
Ndio? Ndio. Ndio.
Alidharauliwa, wala hatukumhesabu kuwa kitu.
Sasa sikiliza sasa mstari wa 4. Sikiliza mstari wa 4. Anasema hivi mstari wa 4. Sikiliza vizuri. Surely it took up our pain. Surely. Hakika. Yesu aliyachukua. Hapa inasema our pain. Maumivu yetu. Surely it took up our pain and bore our suffering. Yet we considered him punished by God, stricken by him, and afflicted. Soma mstari wa 4.
Hakika ameyachukua,
Hakika, hebu sema hakika.
hakika ameyachukua masikitiko yetu,
Amefanya nini? Nini? Biblia hapa inasema maumivu, pains, all the pains, mambo ambayo yalitakiwa yawe juu ya mwanadamu, maumivu, Yesu aliyachukua. Sasa kuyaamini, kuyapokea hayo is so hard. Jaribu. Ukiwa na maumivu, tumezoea lazima toe hela, ugongwe sindano. Yaani hata kama daktari akikupiga sindano ya maji, sio dawa. Kutoka kwa daktari sasa nasikia nafuu. Sababu umefanya kazi. Yaani umefanyia kazi. Yaani unaamini kwa sababu kuna kitu umekifanya. Lakini hapo hujafanya kazi. It is very hard. Ngumu. Tumeshazoezwa hivyo. Kuja kwa Yesu na kumwambia kwa ujasiri, Yesu, hili jambo ulilichukua, shetani huwezi. You don't have boldness. Una ujasiri huo. Kwa sababu akili zilishazoezwa. Akili zilishazoezwa. Anasema hakika aliyachukua maumivu yetu. Alafu mstari wa 5 anasema
bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
alijeruhiwa kwa makosa yetu.
alichubuliwa kwa maovu yetu.
Anasema mstari wa 5 nisome, but he was pierced for our transgressions. He was crucified. He was crushed for our iniquities. The punishment that brought us peace was on him, and by his wounds we are healed. So, mstari wa 5.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Piga makofi basi. Mungu alihamisha laana iliyokuwa juu ya maisha yetu.
Mungu akaiweka juu ya Yesu. Adhabu iliyokuwa juu ya maisha yetu Mungu akaiweka juu ya Yesu. Kushindwa kulikokuwa juu ya maisha yetu Mungu akakuweka juu ya Yesu. Na ilitakiwa alipe gharama kamilifu. Kila kibaya kilichokuwa kinatuhusu Mungu alikichukua akakiweka. Yesu alisema, nimechukua. Nimechukua dhambi zako. Nimechukua laana zako. Nimechukua. Sasa kazi yako na mimi, kazi yangu. Bwana Yesu sasa. Kazi yako, nataka kuambia kanisa, kila mmoja wetu ambaye anaitwa umemwamini Yesu, unahitaji kitu kimoja kikubwa sana kitakachokusaidia. Unahitaji kitu kimoja kikubwa sana kitakachoanza kukusaidia ili uvuke katika hali ya ukawaida. Na hicho kitu sio kingine, ni kumpokea Roho Mtakatifu.
Amen.
Ni kumpokea Roho Mtakatifu. Najua Roho Mtakatifu Bwana akikaa na wewe, ndio huku tumesoma, anasema mambo ambayo Yesu alikufanyia yanafunuliwa kwenye maisha yako na huyu Roho Mtakatifu atokaye kwa Baba aliyekuja ndani yako ili akufunulie mambo ambayo umepokea bure. Sio bure, kuna aliyetenda kazi. Sasa akikaa ndani yako anasema hiki ni cha kwako, wala hutakiwi kuomba. Hiki ni cha kwako, hiki ni cha kwako, hiki umeshakirithi. Lakini ashukuriwe wenzetu waliojua neno la Mungu, au ni kwa sababu ya kujua na nini kitu kingine. Mungu yote ni mema. Mtoto akizaliwa kwenye familia akawa mtoto wa kwanza, kwa lugha nyingine anaitwaje? Mwenye akili, acha yule aliyetaira na aliyechanganyikiwa. Huyo mtoto anaitwaje? Okay, kwa lugha nyepesi ya kiutu uzima anaitwa huyu mtoto ni mrithi wa baba na mama. Yaani yeye ndio mrithi mwenye akili timamu. Maana wasiokuwa na akili hawarithishwi. Mvuta bangi, mlevi, anapiga baba, anapiga mama, hata ukiwa wa kwanza utakuwa kama Esau. Lakini mwenye akili na anayejifahamu akizaliwa tu kaja duniani, yaani anajielewa tu. Bwana Yesu asifiwe. Portion kubwa ya wazazi ni ya kwake. Alafu hao wengine wanafuatia, watapata visehemu sehemu, lakini wa kwanza huyu anapata kwanza 50%. Sasa Biblia inaposema sisi tumerithi pamoja na Kristo, urithi haujaufanyia kazi. Nielewe? Na nielewe? Soma neno Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8. Kuna watu wengine tukisoma neno hatulielewi, lakini Mungu atatupa hekima na ufahamu tupate kulielewa vizuri. Warumi sura ya 8. Romans chapter 8. Tuko pamoja? Angalia mstari wa 14. Warumi. Muda ni raha lakini ni shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Warumi ile sura ya 8 mstari wa 14 nao unasema, for Who are led by the Spirit of God are the children of God. The Spirit you receive does not make you slave, so that you live in a fear again. Rather, the Spirit you received brought about your adoption to sonship. And by him we cry, Abba, Father. Okay, soma kwa haraka. Mike.
Kwa kuwa wote
Mike. Okay, imeisha. Kwa kuwa
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba.
mstari wa 16 anasema, the Spirit himself testifies with our spirit that we are God's children. 17 anasema, now if we are children, then we are heirs, heirs of God and co-heir with Christ.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo.
Bwana asifiwe.
Naam.
Sisi ni watoto wa Mungu tuliorithi pamoja na Kristo. Whatever Christ inherited, we are co-heir. Chochote Yesu alichokirithi na wewe umekirithi. Yesu ni mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kuna vitu ambavyo watoto wa Mungu, Mungu ametupa. Nimeuliza wangapi wanataka kwenda mbinguni? Okay. Ulipoamua kumpokea Yesu, ulifanya kazi gani? Ulipoamua kumpokea Yesu ulifanya kazi gani? Hebu angalia Yohana 1 mstari wa 12, 11, 12. Nisomee hapo quick. Yohana 1 mstari wa 11 na 12. Soma haraka.
Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea.
Alikuja kwa watu wake ambao waliowaumba Yesu. Wanadamu Mungu aliowaumba hawakumpokea. Sikiliza neno kupokea. Angalia mstari wa 12.
Bali wote waliompokea,
Bali wote waliofanya nini?
waliompokea, waliompokea, aliwapa uwezo.
Waliofanya nini? Endelea. Taratibu. Aliwapa. Yaani wewe ni kupokea. Ukishapokea unapewa. Una kazi moja tu ya kuyapokea. Una kazi ya kupokea. Unaumwa, kazi yako ni kupokea uponyaji. Yaani kupokea. Watu wengi hawapendi kupokea kwa sababu they have used to labor. Kila kitu wamezoea kukifanyia kazi, kupokea. No, Mungu ni tajiri. Biblia ndio inaniambia katika Warumi sura ya 10 mstari wa 11, 12, Mungu ni tajiri kwa watu wote. He's so rich. Anatoa bure. Una roho ya kupokea, jifunze kupokea mambo. Wokovu, msamaha tunaopokea bure. Sio bure, kuna aliyefanya kazi. Wewe kazi yako ni kupokea. Karama za Mungu za kuponya, za kufungua watu, tunapokea bure, haufanyi kazi. Huduma tunapokea bure.
Ukiamua kwanza kupokea kwa Mungu, ulimwengu utakushangaa. Ulimwengu utakushangaa. Hili neno Mungu aliliweka kwangu zaidi siku ya tarehe 17. Niliamka kama saa 10 kasoro hivi. Kwa nimeamka, hata nilikuwa sijatoka kitandani, nimekaa. Kasikia roho ya Mungu inaniambia, hii ni saa yako ya kuwa tayari kuyapokea ya mbinguni. Akasema nini? Akasema hii ni saa yako ya kuamka na kupokea ya mbinguni. Likaanza kunikuna vizuri. It is your hour to wake up to receive from heaven. Nikasema lakini Mungu, hii sija. Mimi niamka tu kupokea. Niamke nianze kupokea. Lilinikuna lakini nikatafakari. Kwa kweli nilikaa pale nikatafakari mpaka mtoto akanigongea. Sema daddy, twende. Amka, washa gari, kamshusha shuleni. Niko njiani narudi, nikasikia neno linanijia la pili, niko njiani. Lilizungumza kwa Kiingereza, you receive power, you will receive power when the Holy Spirit comes upon you. You will receive power. Nikasema what God? Mungu nini? Akasema mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu. My God, my God. Nikamwambia Mungu, I am here. Niko tayari, napokea huo uweza. Mungu katoa. Mimi kazi yangu ni kupokea. You will receive. Yesu akusema you will work on it. Is you will receive. Mtapokea nguvu akishawajilia. Yaani Roho Mtakatifu yeye anakuja, ameshuka kutoka mbinguni, wewe ilikuwa ni kupokea. Lakini kuna watu hawapokei. Lakini jina la Bwana libarikiwe. Walikuwa 120 kwenye chumba, wote wakapokea. Biblia inasema ndimi za moto zikaja zikawakalia juu yao, 120 wakapokea. Oh my God. Uponyaji ni wa kupokea. Karama na hekima ya Mungu ni kupokea. Uwezo utokao juu mbinguni ni kupokea. Sasa hiyo ni hai. Oh. Thank you Jesus. Hiyo haimuhusu Mungu. Ni kipimo chako. Tutaenda mbinguni. Kuna watu ambao watakuwa wamefanya mambo ya Mungu. Yaani sikiliza. Sikiliza watoto wa Mungu. Tunaposema kupokea nguvu ya Mungu nayo kuwa nayo na uwezo wa Mungu, hauishi kwenye jengo, kwenye ibada. Mnajua mmepanga mafremu mengine ya biashara huko chini, watu wameweka mazindiko ya vichwa na mikia na nini. Unaweza wewe ukiwa na nguvu ya Mungu utapenya mahali popote, uwezo wa Mungu ukiwa nao. Ofisi kuna watu wanapandishwa vyeo, unakuta watu wamefanya mambo ya ajabu pale unapoenda kukaa. Ukiingia na uwezo, hizi nguvu nayokwambia, kila kinyamkela kitanyamaza kimya, lakini ukiingia, when I speak about the power of God, I'm not speaking about these four corners of the building. Mambo ya Mungu hayaishi kwenye kona, kwenye ibada. You need the power from above. Unahitaji nguvu za ziada kutoka juu, ili kila kinyankela unapoingia kiweze kupiga saluti, kiseme mkuu wa makuu wote.
Nikwambie, Elisha alipomwambia Eliya, I need the double portion of your spirit. Nataka roho, sehemu ya roho yako mara mbili. Hakutaka ile roho awe proud of, awe na kiburi. No, alikuwa anajua kwamba ulimwengu ambao umeniacha hivi, watu ni wakorofi, watu ni wazinifu, watu wanatumia madawa na yani uganga. Sasa umeondoka hivi kwa Farao ndio ulikuwa wachawi kiboko. Akasema kwa kuwa unaondoka na najua nitapambana na mapepo ambayo hujawahi kupambana nayo, nipe sehemu ya roho yako mara mbili ili niweze kukabiliana na hao wanaokuja mbele yangu, maana wanajua umekufa, umeondoka. Ndio maana Yesu akasema mimi naenda kwa Baba, lakini naenda kuachia mento, mtafanya mambo double kuliko mimi, maana ulimwengu unaendelea kuwa mwovu kuliko wakati huu. Kwa hiyo mtapokea nguvu mara mbili ili muweze kufanya zaidi. You need, unahitaji. Haleluya, unahitaji extraordinary power. Unahitaji the supernatural power. Unahitaji nguvu kuliko nguvu za kidunia. Unahitaji nguvu kuliko nguvu za kichawi. Unahitaji nguvu kuliko nguvu za kiganga. Hata kama wamekata mtoto, sijui wamekata damu, unahitaji hiyo nguvu inakupeleka. Unasema I have come with the super, the super, above the super power. Nimekuja sio kawaida. Wanasema hiyo ofisi haikaliwi, wanasema nguvu niliyokuja nayo nitaikalia. Mpaka anasema ninaondoka, hakuna atakayeniondoa kwa sababu ninakuja na uweza utokao juu. Yesu akamwambia tayari, kaeni hapa hapa mpaka mviko uweza utokao juu, ndipo mtakapoweza kukabiliana na watu wanaotumia na kutegemea nguvu zingine. Nimekuambia Mungu amekupa huo mwili, umbebe Mungu duniani, umbebe Mungu duniani. Wanasema biashara kwenye huu mtaa haiwezekaniki, unasema mimi nimeingia, itawezekana kwa sababu kilicho. Nilikuwa namsikiliza dada mmoja akashuhudia, mchungaji akasema tulienda kwenye soko. Mimi napenda kuhubiri kwenye masoko. Tukaweka mkutano kwenye soko, tukahubiri neno la Mungu. Akasema mchungaji, kuna mama mmoja anapenda kukaanga samaki chini ya mti, anakaangia hapo chini ya mti, karai yake ameweka moto, mafuta yanachemka mchana peupe, hakuna kitu chochote. Walishangaa kwenye karai, paka yuko kwenye mafuta, anaanza kuchemka, anapiga kelele, mafuta yanaendelea, yanaendelea, akushuka kutoka kwenye mti, akushuka kutoka, yaani injili inaendelea pale, inaendelea pale. Yule paka anapiga kelele, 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 anaungua, anaungua. Alipomaliza lile mafuta yalilipuka, na lile paka hakuona tena. Sema baada ya hapo, na yule mtu baada ya huyo hakuonekana tena anayeuzaga pale samaki. Lakini watu walianza ile soko, watu walianza kuuza, walianza kuuza. Yaani watu ambao walikuwa wanakuja sema hili soko lakini bora tuanze. Walianza kutafuta vibanda maeneo hayo hayo. Injili na uwezo wa Mungu, Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila mtu aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa mataifa. Unahitaji uweza, unahitaji nguvu. Duniani kuna nguvu, lakini nguvu tulionayo inapita nguvu zote. You need this power. Yesu akasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Judea mpaka misho ya dunia. Yaani hii nguvu ni non stop. Unaanza Yerusalemu, unakuja Samaria, unakuja Judea, unaenda mpaka, yani ni non stop. Hakuna kigeti, hakuna, yani awe Farao, awe ni Herode, anasema nitakufungia kwenye geti hii, nitakuweka kwenye gereza. Kanisa likiomba hiyo power, rekakosaka, let the power from heaven come down, let the power, acha nguvu kutoka mbinguni ikashuke na kuambia gereza linafunguka. Hiyo nguvu inafungua magereza, hiyo nguvu inafungua vifungo, hiyo nguvu inafungua. You need this power. Umeokoka, umekuwa mwana wa Mungu, unatembea kama mwanadamu ambaye ni wa kawaida. No, huu sio wakati wa kuchezewa. Sema nimekanyaga mahali ambapo Roho wa Mungu amenifunulia haya mambo, niweze kutembea kwenye uhuru wangu. Hakuna mahali pa kuogopa. Mwana wa Mungu ukiingia, angalia hii nguvu tulionayo hapa. Hapa tulipoingia hapa, unajua sisi, yani kanisa limeingia hapa. Nenda mahali pengine, watu wakijenga gorofa zinaishia katikati. Usione hata hawa majirani wanajenga, wanamaliza, wanafanya nini. Kuna wengine wamenipigia wakasema, lakini mchungaji, mambo yanaenda kwa sababu najua tunazungukwa na kanisa. Nenda mtaani kwako, kuna mtaa kila mtu ni mbeba, yani ni mfungaji wa ndara, na wewe hauombi. Kila watu ni watu hoihoi. Hapa tuliingia, nyumba hii haikuwepo, nyumba hii haikuwepo, nyumba hii haikuwepo, nyumba hii haikuwepo, nyumba hii haikuwepo. Kulikuwa na nyumba hii, lakini watu wote, yani hata wale ambao walikuwa hawajui mwelekeo, kila mtu anajua mwelekeo. Maana nuru iko inazunguka hapa. Na kueleza ukweli, mambo yanaenda. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Haleluya! Wa mambo hayo. Wewe kazi yako ni kupokea. It is not to struggle. Kuna watu wengine wanataka kustruggle kila kitu. You will receive. Utapokea. Pokea tu hizo nguvu. Hizi nguvu sio za mchungaji tu, sio za mtume fulani, sio za nabii fulani, za kila mwana wa Mungu. Biblia imesema ishara hizi zitafuatana nao waaminio. Ishara hizi, Marko 16 mstari wa 17, ishara hizi zitafuatana nao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. It is not, sio kwa ajili ya mtume, sio kwa ajili ya nabii, sio kwa ajili ya askofu, ni kwa ajili ya kila mtu aaminie. Pokea nguvu, utende maajabu duniani. Nasema pokea nguvu, utende maajabu duniani. Pokea nguvu, utende maajabu duniani. Zipokee kwa jina la Yesu. Come on. Pokea vilivyo vyako. Simama kwa miguu yako. Neema ya Mungu ikawe juu yako. You don't need to struggle. Naomba moyo wako. Kama umekaa sehemu ambayo unabanana, unaweza ukakaa hata katikati. Lakini nataka nikuombee. Nataka moyo wako ufungue moyo wako. Upokee uweza. Uweza. Biblia inasema ukabatizwa kwa moto na kwa Roho. Ofisi yako lazima, kama kuna mchawi lazima akimbie. Aseme kuna mtu ambaye anaharibu mambo yangu, siwezi nikakaa. Naomba uhamisho. Naomba uhamisho. Maana hapa naona hapa kaliki. Hapa kaliki. Oh my God. Hapa kaliki. Hapa kaliki. Oh. Naomba inua mikono yako, usimlaumu mtu yeyote. Mungu ameteta neema, wote waliompokea walipewa uwezo. Naomba kwa moyo wako anza kumwambia Mungu, neema hii, neema hii, kuwa na moyo wa kupokea msaada unaotoka kwa Bwana. Neema iko bure. Hii ni neema.
Be like a human. Usiwe kama mwanadamu wa kawaida. Wana praise. You are going to move into another dimension. Macho yenu yatajua hata ni nini ambacho malaika na sifa zote zinazoimbwa mbinguni. Kama unaweza ukafungua moyo wako au utategemea akili, utamwambia Roho Mtakatifu, give me something from heaven, nisaidie nijue kila ambacho malaika na Baba mbinguni sasa hivi wanaimba nami nijiungamanishe. You are not going to walk ordinary people, sio mtu wa kawaida. The power of God, it is here to ascend to where we belong. Nguvu ya Mungu inatupeleka pale tunakotokea. No. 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 Na kuomba kwa jina la Yesu. Na kuomba kwa jina la Yesu. Na kuomba kwa jina la Yesu. Mungu ameniambia wakati umekuja, wakati ni wa sasa. Anza kutembea katika realm yako. Anza kutembea katika realm Mungu aliyokupa. Usitembea kwenye viwango vya kawaida. Sisi ni kabila la Simba wa Yuda. Usiombe kama nyau, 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 nyau. Inua kinywa chako. Mungu alipotaka kuumba alisema na iwe nuru, ikawa nuru. Usiombe maneno hayatoki, kinywa chako kinaumba. Sema maneno yanayosikika, mbingu zisikie. Anasema kwa kukiri, kwa imani, kwa moyo mtu anahesabiwa haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Tamka maneno kwa sauti, Bwana afanye jambo jipya. Speak out. Sema neno, sema neno. Muda wako umefika. Jiokoe wewe na nyumba yako, jiokoe wewe na nyumba yako, jiokoe wewe na kizazi chako, jiokoe wewe na nyumba yako. Tamka neno lisikike. Roho wa Bwana alikuja kuyafunua yale tuliyokirimiwa na Baba. Alikuja kuyafunua yale tuliyokirimiwa na Baba. Hakutaka kukirimiwa tu mitume au manabii au wachungaji au walimu, walikirimiwa wote. Tumekuwa ni warithi katika nyumba ya Baba, wote tumekirimiwa ni warithi pamoja na Kristo. Shekepo
Napokea, napokea, napokea sasa, napokea,
lekapocheka. My God, ni kazi yako kuyapokea yale ambayo Yesu alitandika kwa ajili yake.
napokea nguvu ya Mungu.
It is the time for you. It is the time for you. It is the time for you. Yesu ameshafanya kazi kwa ajili yako. Mbingu zimeshatoa, anga imeshatoa, wote waliompokea aliwapa. Pokea msaada wa Mungu, pokea neema ya Mungu, pokea hekima ya Mungu, pokea uwezo wa Bwana.
Huo uwezo napokea, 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 napokea kwa jina la Yesu. Napokea, napokea mamlaka kwa Mungu, napokea huo uwezo, napokea neema kibali, napokea hiyo mamlaka, napokea.
My God, uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana. Yesu akasema, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Kuna amani Yesu ametoa, ipokee amani katika moyo wako. Kuna amani, pokea amani hiyo ya kimbingu, pokea amani ya kimungu, pokea furaha ya kimbingu.
Napokea kufanikiwa, napokea, napokea. I receive, I receive,
Yesu alichukua huzuni yako, Yesu alichukua masikitiko yako, Yesu alichukua huzuni.
I receive, I receive, I receive, I receive, I receive, I receive, I receive.
Pokea.
Napokea, napokea kwa jina la Yesu, napokea, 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 napokea kuinuliwa, napokea kuinuliwa, utajiri.
Oh, he paid for you. He paid for you. Alilipa gharama Yesu. Ni kazi yako kupokea kiwango kile unachoamua. Anasema wasiokuwa na fedha, wasiokuwa na dhahabu, waje wapokee bure. Ni kazi Yesu aliyolipa.
Napokea nguvu itakayoweza kunifikisha
He paid for you. He paid for you.
Ajili yako. Alilipa. Alilipa. Una kansa, pokea uzima. Una HIV, pokea uzima. Una kitu chochote kimekufunga kwenye mwili wako, pokea. Yesu alipigwa kwa ajili yako. He paid for you. Alilipa gharama. Alilipa gharama. Alilipa gharama. Alilipa gharama. Oh, thank you, Lord. Oh, yes, Lord. Oh, Yesu. Oh,
AI, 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 hey. AI, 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 hey. We sing in our understanding and we sing in the spirit.
Kumbuka miaka ya nyuma nilikuwa na matatizo ya meno. Nikasema, Yesu ulisema umeniponya. Jino likauma. Nikaenda hospitalini wakaling'oa la kwanza. Nikasema, lakini Yesu ulisema umeniponya. Nikakaa usiku kucha namlilia Bwana, nikamwambia Yesu, lakini ulisema umeniponya. Umeniponya.
Jino alikuacha kuuma, nikaenda wakaling'oa la pili. Lakini Mungu ni wa ajabu. Siku moja akasema, sasa nataka nikuonyeshe ulichokitaka. Nilikuwa namlilia Mungu, Mungu akafanya jambo ambalo sitakaa nilisahau. Akafanya muujiza ambao ulikuwa ni wa kwake mwenyewe. Akanipatia baraka ya shilingi milioni 10. Akasema nenda wakurudishie meno yako, kwa specialist, wakayatengeneza, wakafanya, wakayarudisha kama vile sijatolewa meno. Lakini Mungu kuna kitu alitaka kunifundisha. Baada ya hapo nikamaliza, nimemaliza miaka 10, hata jina halijawahi kuuma hata moja. Mungu akichelewa, usione amechelewa. Kuna jambo ambalo atakuonyeshea kwamba yeye ni Mungu. Kuna kitu ambacho wewe endelea kung'ang'ana, mwambie Yesu, hili tatizo ulishalichukua, hili tatizo ulishalichukua, hili ulishalichukua. Usilegee kwenye imani, ng'ang'ana mpaka dakika ya mwisho. Ulisema, usiseme nimejaribu imani lakini haifanyi kazi. God is a God of miracle.
Wherever you are,
Hujasubiri mpaka mwisho. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Na kueleza hayo maana yalikuwa yamechomoka meno ya mbele, nikasema Mungu, what do you mean? Hujui kwamba mimi ni mhubiri, ni mtumishi wako? Mungu akasema nitacheza mchezo wa Pele ili upate kujua mimi ni Mungu. Nitakuonyesha kwamba shetani hawezi. Na kuambia Mungu anaweza kufanya. I never know about that. Mungu alitaka kunifundisha kitu ambacho kinaitwa financial breakthrough. Kanipa milioni 10 nikaweka meno, lakini akasema mimi nataka nikuonyeshe mchezo kwamba mimi ukishindwa huku nitakufungulia mlango mwingine ambao shetani hawezi kufunga. Ningepata wapi milioni 10 ya kuweka meno? Sio kwa meno unayoyajua, specialist unakaa mwaka miezi 6 wanakufanyia operation, wanayatest mpaka linakuwa kama jina ulilozaliwa nalo, lakini it's a miracle God. Muujiza wako ukichelewa usikate tamaa. Kuna kitu ambacho Mungu anataka kuonyesha kwamba he is above all the problems. Mungu yuko juu ya matatizo yote. Huyu yuko juu ya matatizo yote. Naomba usikate tamaa. Never give up. Ukiona linatokea ambalo hujaliomba, unasema Mungu, unataka kucheza mchezo gani hapa? Najua bado unayo safari. Hata Martha na Mariamu, najua ule mchezo hakuuelewa. Alisema Yesu, ulisema tukiomba lolote kwako utafanya. Tumemtuma mjumbe, Lazaro anaumwa, Lazaro anaumwa, tumekusubiria mpaka Lazaro anakufa. Tumekaa kwenye matanga, haujaonekana. Tumeishazika siku ya 4, ndipo unapojitokeza. Yesu, una maana gani? Yesu kuna mchezo anataka kuonyesha. Akasema kifo sio mwisho wangu. Kuna mambo yanawezekana yamefika mwisho, umeshayazika, lakini yuko anayefufua vilivyokufa. Atafufua hata Lazaro wako, atamfufua. Never give up. Usife moyo, usife moyo. Nasema usife moyo. Inua mikono yako, mwambie Bwana, namwamini Mungu kufufua hata vilivyokufa. Mwambie Mungu, napokea imani ya wewe Mungu, imani ya kufufua vilivyokufa. Mwambie Mungu, wewe pokea tu imani ya kuweza kufufua vilivyokufa kwenye maisha yako. Hiyo ni imani Martha alikuwa nayo. Akasema inawezekana umefika mwisho kama Martha na Mariamu. Tumeshazika Bwana, tu hiki tumeshakizika, hili jambo tumeshazika, tumeshanuka. Lakini Bwana anasema uwe na imani ya kufufuka, uwe na imani ya ufufuo. Kuna imani ya kuona vile vilivyokufa vinafufuliwa. Wewe pokea hiyo imani, pokea hiyo imani. Sio kazi wewe kupokea. Napokea imani ya kuona vinavyokufa vinafufuka. Naipokea hiyo imani, naipokea, naipokea imani kutoka kwa Bwana, imani ya kupokea mambo yaliyokufa kuona yanafufuliwa tena. Napokea hiyo imani ya kutembea juu ya matatizo, matatizo yote yatakuwa chini yangu. Napokea imani ya kutembea juu ya shida zote, maana umenipa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu. Napokea imani ya kutembea juu ya matatizo. Hakuna tatizo litakalonikalia juu ya Yote nayaweka chini ya miguu yangu. Mimi natembea juu ya matatizo. Matatizo yote yako chini ya miguu yangu. Shida zote ziko chini ya miguu yangu. Vitu vyote viko chini ya miguu yangu. Naviweka chini ya miguu yangu. Hiyo ndio tunaita ni neema. Karabosaka. Mpendwa katika jina la Yesu. Inawezekana tuko kwenye ibada nzuri hii, tunasema mchungaji, sijampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi, na sijui namna ya kumpokea Yesu, lakini niko tayari kumpokea Yesu. Nitakuonyesha namna ya kumpokea Yesu. Usiogope. Uko mahali hapo hujampokea Yesu, unasema mchungaji, nataka kumpokea Yesu, lakini sijui namna ya kumpokea Yesu, ila niko tayari kumpokea Yesu. Nyosha mkono wako mahali ulipo. Unataka kumpokea Yesu? Nyosha mkono wako. Hujampokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako? Nyosha mkono wako. Nitakusaidia. Nitakusaidia. Usiogope. Wala mtu asikushawishi. Nataka uinue mkono wako kama unasikia ndani yako. No, I want somebody. Unasema nataka nimpe Yesu maisha yangu. Nyosha tu mkono wako. Yes. Don't fear. Yeyote yule anayetaka kumpokea Yesu, karibu mbele. Yes, come. Niangalie tu. Simama uniangalie. Tunaangalia neema ya msalaba. Njoo tu kama unataka kumpokea Yesu. Yeyote yule, don't fear. This is your time.
Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Come on, let it be your prayer. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Come on. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Come on, take faith tonight. You say, Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Lord Jesus, have your way, God. Spirit, lead me where my trust is without borders. The waters, wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander.
Ukiwa nyuma huko, naomba uinue mikono yako wakati unamshukuru Mungu.
Kwa sauti ya chini chini, shukuru Mungu kwa ajili ya neema hii ya wokovu. Hata kama umekaa kule nje, hata kama umekaa karibu na mlangoni, unaweza ukamwinulia mikono Bwana Yesu ukamshukuru. Ni neema ya ajabu, ni msamaha wa ajabu. Unashindwa, ulimwengu unashindwa kuupokea. Hivi kwa kumpokea tu Yesu ninasamehewa dhambi zangu bure zote, ninaenda mbinguni. Naomba mahali popote anza kumshukuru Mungu kimya kimya kwa sauti ya chini, wakati awe mshukuru Mungu, usisahau upendo wa Mungu juu ya maisha yako. Sisi tulikuwa tumeshahukumiwa, tulistahili kwenda jehanamu, lakini Yesu alishuka kuzimu kwa ajili yetu. Badala yetu kwenda kule, he paid the price, alilipa gharama yote. Akasema ni wanadamu tu kupokea upendo wa Mungu. Hiyo ndio inaitwa neema ya Mungu, wapendwa. Hebu mliosimama mbele zangu, naomba sema maneno haya, funga hebu haleluya. Kama hujashika mtoto lakini uko mahali hapa, kama unaweza ukafanya tendo la imani na la unyenyekevu, ukainua mikono yako kwa Mungu kama ishara ya kupokea, mikono yako miwili kama ishara ya kupokea upendo wa Mungu na kumwambia Bwana Yesu. Utarudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru, ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, ukazikwa kwa ajili ya dhambi zangu, uliteseka kwa ajili ya dhambi zangu,
Kwa ajili ya dhambi zangu, kwa ajili ya dhambi zangu, niliteseka kwa ajili ya dhambi zangu,
ukaniacha huru.
ukaniacha huru.
Yesu, ulikufa ukazikwa, na Mungu Baba alikufufua kutoka kwa wafu.
Yesu, ulikufa ukazikwa, Mungu Baba alikufufua kutoka kwa wafu.
Leo hii Yesu uko hapa, ninakuomba kwa Roho wako Mtakatifu, karibu ndani yangu,
Leo hii Yesu uko hapa, ninakuomba Roho wako Mtakatifu, karibu ndani yangu,
karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, ufanye makao kwenye moyo wangu, unitakase, unioshe kwa damu yako, unisafishe kwa damu yako.
karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, fanye makao kwenye moyo wangu, unitakase, unioshe kwa damu yako, unisafishe kwa damu yako.
Asante Bwana Yesu, kwa kuwa siku ya leo nimepokea msamaha, nimepokea msamaha.
Asante Bwana kwa siku ya leo nimepokea msamaha, nimepokea msamaha.
Leo hii nimepokea msamaha wa dhambi zangu zote.
Leo hii nimepokea msamaha wa dhambi zangu zote.
Umeniosha, umenitakasa, umenisamehe.
Umeniosha, umenitakasa, umenisamehe.
Ninashukuru kwa upendo wako.
Nashukuru kwa upendo wako.
Ee Yesu, mimi leo nimefanyika kuwa mtoto wako, nimekuwa mtoto wa Mungu kwa damu yako.
Ee Yesu, mimi leo nimefanyika kuwa mtoto wako, nimekuwa mtoto wa Mungu kwa damu yako.
Asante Yesu, kwa kuwa nimelipokea pendo lako, nimepokea msamaha wako.
Asante Yesu kuwa nimepokea pendo lako, nimepokea msamaha wako.
Leo hii umeniosha, umenitakasa, umenisafisha.
Leo hii umeniosha, umenitakasa, umenisafisha.
Ninakushukuru.
Ninakushukuru.
Anza kumshukuru Mungu, anza kumshukuru Mungu kwa maneno yako, sio mpaka nikufundishe. Wewe mshukuru Mungu, mshukuru Mungu Baba. Yeye Mungu ni baba yako sasa, na mimi nitakuombea, nitakuombea. Mshukuru Baba. Oh, yani wewe ni kupokea tu.
Why don't you lift your hands heavenward one more time? Well, Lord, this is that ocean. This is that place, Father, where you lead us. Faith without borders. Lord, I pray tonight in Jesus' name that as we step out and into all that you have for us, as we have the courage sometimes to step into the great unknown, that there we meet Jesus and we meet the will of God and we meet the purpose of God and we meet the promise of God and we meet the goodness of God. Lord, give us that courage. Give us that Holy Spirit boldness to keep on trusting you, to walk on those waters. Lord, to go into that great unknown at times, but knowing that the God of all knowledge, omnipresent, omniscient, omnipotent God, that you lead us and you take us. Father, we thank you for what you've accomplished here tonight. Lord, it's only the start. We're excited about Jerusalem, the temple, just a couple of days' time. Father, we thank you in Jesus' name. Amen, amen, amen. You guys be blessed.